Hii kubwa sana ilikuwa ya mwakilishi, lakini mwakilishi baada ya kupata ile nini hawaji tena hapa, aona labda tu yomba kijio, lakini hasa hii ni kazi ya wakilishi. Wakilishi wanaweza kuonana na mawaziri wale wakaomba, lakini tokea siku hiyo waliokuja siku moja pengine hawajaja tena wabunge. Sasa kwa kilio yetu wenyewe tu hichi, tumuombe mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa atufikishie jambo hili, japo kuwa huku litafika, lakini hili atufikishie. Kweli tunani tabu jamani, kwa njia. Ukitizama Ukunjwi hakuna umuhimu kama Msuka, kuna njia. Ukitizama Gando vile vile mpaka Chokani, lakini leo Msuka hata mashimo matupu. Uhuru. Madhumuni ni kuleta maendeleo, basi hakuna jingine. Twashukuru kwa serikali yetu na si ya Tanzania inayaona hayo na inayakubali, hasa Zanzibar. Tukichukua zile nchi zote zilizokuwa hazina maendeleo ziko nyuma, sasa twashukuru alhamdulillah. Msuka kulikuwa hakuna skuli, sasa kuna skuli mpaka form 4. Hakuna umeme, sasa umeme mpaka majumbani huko na mengi mengineyo, lakini hili moja hiyo bado na nini njia.
Hawezi kufanyika nguvu, hawezi kufanyika jambo. Si hatuna pesa za kwenda kununua kifusi. Tukisema tuchangishane nini, pia vile vile kutafuta pesa akasema moja, kwa sababu barabara gharama yake nkubwa. Lakini tuweni wa moja ambao kwamba gharama ndogo tu, tena kwa siku hii mbele, hii ni mbele kwa mbele. Hii inaanza kwa mkuu wa wilaya, inaanza kwa mkuu wa mkoa, inakwenda kwa mkuu wa mkoa. Hii mwisho wake ni Ikulu wenyewe. Hii kama hakijaeleweka wilayani, hakieleweka mkoa, hakieleweka tena mkoa, basi hii watu wapanda meli, wanapanda meli mpaka kwa rais, wenda kushtakia tatizo hili.
Natamani rais ala wafike, ilikuwa tushajiweka tayari kusimama hapa kumwambia hili lilowekwa leo kikao hichi, lakini kwa bahati nzuri ya mambaya rais hakufika, na kweli watu wa Msuka walisikitika sana Mheshimiwa Rais kwamba watafika Msuka, baadaye akabakia Konde. Kwa hivyo watu wa Msuka ilikuwa ni kilio kikubwa. Kwa hiyo tunaliomba na sisi kwanza Mheshimiwa Rais na hii Msuka nayo kwanza aje, tuna maoni yetu mazito sisi kuhusu maendeleo tumwambie. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Njairi kwamba tuanze kwa mkuu wa wilaya, tukitoka kwa mkuu wa wilaya tuingie kwa mkuu wa mkoa, na lazima tuanze hapo. Hiyo ni mada nilikuwa naitia tu, na ndio vizuri tuanze chini tuelekee juu. Sisi bwana watu wa Msuka tuna kilio sana cha barabara. Kila siku barabara hii yapimwa kama mwanamke mwenye mimba, alafu yeye ni mbovu. Ushafahamu hivyo? Wanakuja watu wanachukua mchanga siku mbili tatu hatuwaoni tena. Mainjinia tuwasikia mainjinia hawaji. Kwa hiyo hichi ni kilio tumesimama hapa kwa kilio chetu watu wa Msuka kwamba tunataka barabara tujengewe. Tuna mambo matatu mazito. Kwanza tuna barabara hatuna. Tokea ukoloni hatujajengwa hapo barabara hii sie. Tuna nini mambo ya maji. Tuna mwaka wa 5 hatuna maji. Tuna mambo la tatu nini? Hospitali hatuna. Mheshimiwa Rais kama hata kujaiona ile hospitali tuko kwamba ndio hospitali ya watu wa Msuka, basi naamini kama tutatumia watu 10 tuichukue hivi tuweza mbwagia pale Konde hapo napofika. Kwa hiyo hospitali hatuna. Tumeona aibu mpaka juzi tunachoma watu wa corona hapa na kuja kupigwa sindano za corona. Basi ilifika watu Dr. Thuwaiba anapepewa na watu. Hata feni ya shilingi 40,000 hamna. Kwa kweli ni kilio chetu sisi, tunasikitika watu wa Msuka. Mpaka feni hospitali haina. Tena hospitali yenyewe kina vyumba vitatu. Kwa hiyo ni kwa ufupi hatuna hospitali, hatuna njia, ndio hususan kilio chetu kwanza ni njia, hatuna hospitali, hatuna maji. Hichi kilio twalia kwa waandishi wa habari mtupelekee hii taarifa. Na Mheshimiwa Rais anapenda mambo haya ya maendeleo. Tuzungumze yamfike. Kwa hivyo tunawaambia nyinyi waandishi wa habari, mtupelekee kilio chetu hichi kifike kwa Mheshimiwa Rais, barabara yetu isitimie na sialo miezi mitatu tayari.
Siku zote mtoto, baba hawezi kumwambia mtoto wake kwamba leo nimekosa chakula. Lazima baba apime nini kila kila, lakini mtoto aamini. Na sisi tuliendelea kuamini hivyo kwamba wazazi wetu bado chakula wanacho na tutaendelea kupata, lakini kadri muda ulivyofika chakula hakijaiva na njaa ikatuma na mwisho tukasinzia. Lakini tulipoamka tukasema leo baba si tuambie tena jengine, leo atupatie chakula. Sasa kwa tafsiri hiyo, mimi aliyonifuata kabisa nilimwambia hili samanini, kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii mitano, hili swala limo katika ilani na naamini kwamba litatekelezwa, lakini Kamjairi na baadhi ya wajumbe wakasema hapana, kwa sasa hatutaki jambo hili liingizwe kwenye mkono wa siasa. Hata hivyo nijaribu kuwashauri kwamba tuwapate viongozi wetu wawili, mbunge na mwakilishi, waungane kwa pamoja wakalisema hili, lakini still viongozi wasema hili hatutaki viongozi wa kisiasa walingie, tunataka wenyewe watu wa Msuka tujiwakilishe wenyewe, hatutaki tuseme wala tuwakilishe. Sasa nikamuuliza target ni ipi? Target tunahitaji kuonana na rais face to face, uso kwa uso. Hiyo ndio target yetu. Rais pia hatutaki tuwakilishwe, tunataka sisi wenyewe tuonane naye, watu wa Msuka. Nikamwambia ni vizuri, tukashauriana, lakini hata hivyo kuna utaratibu. Rais si kwamba unamtaka tu mpate, hapana, haiwezekani. Kuna utaratibu. Utaratibu upi ufanye? Likaja wazo, tuna kiongozi wetu wa wilaya, tuna viongozi wetu wa mashehia, tukawaita viongozi wetu wa mashehia. Bahati nzuri alikuja mmoja, na leo si kama wapo kama vipi.
Akaja hapa lakini alipata udhuru kidogo.
Okay. Kwa ujumla walitusupport kwa 100% na wao wakachukua ahadi kwamba wataenda kumfuata mkuu wa wilaya.